Maafisa wa afya nchini Uganda wameondoa hofu kuhusu habari zinazoenea nchini humo kwamba huenda kuna wimbi jingine la virusi vya corona ambalo limepelekea watu wengi kuugua nchini humo. Wataalamu katika idara ya utafiti wa magonjwa ya kuambukiza wamesema kwamba wimbi hilo ni homa ya kawaida. Vyombo vya habari nchini Uganda vilikuwa vikiripoti kwamba idadi kubwa ya watu nchini Uganda walikuwa wanaugua na kulazwa hospitali kwa muda wakiwa wamepoteza sauti. Kabla ya kupoteza sauti, wagonjwa wanakohoa sana, wana homa na joto jingi mwilini. Kulingana na gazeti la Daily Monitor, baadhi ya watoto wameshindwa kutibiwa kwa dawa za kawaida na kulazimika kulazwa hospitali na kuwekewa oxygen kuwasaidia kupumua. Shirika la Afya Duniani WHO limetangaza kwamba janga la virusi vya corona siyo tishio tena la kiafya kwa sababu maambukizi yamepungua. Mahakama nchini Senegal imemhukumu mwanasiasa maarufu wa upinzani kifungo cha miezi 6 bila ya kuwekwa gerezani na kulipa faini ya dola 300,000. Ousmane Sonko anapanga kugombea urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Amehukumiwa baada ya kupatikana na hatia ya kumkashifu waziri wa utalii. Alihukumiwa kifungo cha miezi 2 mnamo mwezi Machi, lakini upande wa mashtaka ukakata rufaa ukitaka Sonko apewe adhabu kali zaidi ya hiyo aliyopewa. Sonko hakufika mahakamani wakati wa kusikiliza kwa rufaa hiyo na alitangaza kwamba hatafika mahakamani kwa kesi hiyo hadi atakapohakikishiwa usalama wake. Wakosoaji wanasema kwamba wanaona kesi dhidi ya Sonko ni jaribio la kumzuia kugombea urais. Rais wa sasa Macky Sall huenda akagombea muhula wa tatu madarakani licha ya kwamba amemaliza mihula yake miwili inavyotakiwa kikatiba. Viongozi zaidi wa nchi za Asia Kusini Mashariki wamewasili Indonesia kwa mkutano wa kwanza utakaofanyika mara mbili kwa mwaka. Muungano wa nchi za Asia Kusini Mashariki ASEAN unazileta pamoja nchi za Brunei, Cambodia, Vietnam, Indonesia, Laos, Malaysia, Myanmar, Ufilipino, Singapore na Thailand. Indonesia itakuwa mwenyeji wa mkutano huo utakaofanyika kati ya Mei 10 na 11 katika mji wa Labuan Bajo katika kisiwa cha Flores. Na Japan, Marekani na Korea Kusini wanafanya mashauriano namna ya kubadilishana taarifa kuhusu majaribio ya makombora ya Korea Kaskazini, wakati ushirikiano kati ya nchi hizo tatu ukiendelea kuwa muhimu sana huku kitisho cha silaha za nyuklia za Korea Kaskazini kikiongezeka. Waziri mwenye mamlaka makubwa nchini Japan, Hirokazu Matsuno, amesema kwamba hakuna makabiliano yaliyofanyika hadi sasa, lakini anaamini kwamba mawaziri wa ulinzi wanaweka mikakati ya kufikia makubaliano. Japan na Korea Kusini ni washirika wakubwa wa Marekani na ushirikiano wao ni muhimu kwa usalama wa Washington katika eneo la Indo-Pacific licha ya kuwepo mivutano kati yake na China, Korea Kaskazini na Russia.